Elibariki Emmanuel Kingu atafuatiwa na Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya hizi dakika 5. Mheshimiwa Spika, Afrika inakadiriwa kuwa na watu 1.5 billion, kwa maana milioni 1,500. Na katika hiyo asilimia 60 ya population ya Afrika ni watu vijana walio chini ya miaka 25. Ukiangalia kwa mujibu wa maazimio yaliyofikiwa katika mkutano huu wa Mission 300 milioni, utagundua kwamba population ya watu milioni 185 ambao ni nguvu kazi ya Afrika wanakwenda kusogezewa miundombinu ambayo itawasaidia kupata ajira katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, mchumi William Smith ana kitu anakiita invisible hand katika uchumi. Kwa maazimio haya yaliyofikiwa Dar es Salaam, nitumie nafasi hii kama mbunge ninayetokana na wananchi wapendwa kabisa wa Singida Magharibi kusema kwamba mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliokaa wiki mbili zilizopita haujafanya makosa kumleta Daktari Samia Suluhu Hassan kama mgombea wao wa nafasi ya kiti cha urais. Mheshimiwa Spika, kwa hichi alichokifanya rais wetu, haya yalikuwa ni maazimio ya World Bank Group na African Development Group Aprili mwaka 2024 walipoweka target ya kuwafikia watu milioni 300. Daktari Samia Suluhu Hassan ameionyesha dunia, ameionyesha Afrika kwamba yeye ni mwanamke shupavu, rais jasiri mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko duniani, licha ya watu wengine wanaweza wakafikiria kwamba mataifa ya Afrika yanaweza yasionyeshe uongozi duniani. Rais wetu ameliprove hilo. Bunge hili hatuna sababu ya kuacha kumpongeza na kutoa azimio la kusimama naye. Lakini Mheshimiwa Spika, kama hiyo haitoshi, angalia weledi wa rais huyu. Ukitaka kuamini rais huyu ni mweledi kwa jambo hili kubwa alilolifanya ambalo litakwenda kutrigger kuleta employment, litakwenda kutrigger kuongeza efficiency ya kazi, na zaidi kubwa litakwenda kupunguza urban rural migration, kwa sababu watu wengi wa vijijini ambao kwa statistics hizi za dunia inaonyesha watu milioni 185 watakwenda kufikiwa na huduma hii, wengi wao wakiwa vijana. Kwa hivyo janga la ajira kwa vijana linakwenda kupatiwa usumbufu. Kwa nini bunge hili lisimpongeze rais huyu? Kwa nini bunge hili lisiinuke na kusema asante kwa rais huyu? Mheshimiwa Spika, ukitaka kuamini kwamba rais huyu ni mtu makini, ni mwanamke jasiri na shupavu, angalia hata safu ya wasaidizi wake wanaomsaidia kazi, kuanzia kwa mawaziri. Ona alivyo na safu ya mawaziri walivyo humble. Nenda kwenye safu ya waziri mkuu na msaidizi wake makamu waziri mkuu Doto Biteko pamoja na Kasimu Majaliwa. Angalia unyenyekevu wao, namna wanavyomsaidia rais huyu kufikisha ndoto aliyonayo ya kuwapatia Watanzania, na sasa amekuwa mwangwi wa kuitangazia dunia na Afrika kwamba umeme utakwenda kuwasaidia Waafrika wengi na vijana kwenye ajira. Mheshimiwa Spika, ninapotaja haya tusimwache naibu waziri mkuu ambaye ndiyo sekta yake ameishikilia. Mheshimiwa naibu waziri mkuu, hongera sana kaka yangu. Wewe umekuwa mnyenyekevu, unamsaidia kaka yangu Majaliwa, na ndiyo maana mageuzi makubwa ya kiuchumi yanafanyika kwenye taifa hili kwa sababu mnampa rais utulivu wa kufanya kazi. Majaliwa hongera kaka yangu, Biteko hongera kaka yangu, na mawaziri wote ninawapa hongera. Mheshimiwa Spika, la mwisho lakini sio kwa umuhimu, ukisoma data za dunia zinatuonyesha kwamba kwa Tanzania peke yake, kwa idadi ya kaya ambazo hazijafikiwa, ambazo ukipiga mahesabu tutakapokuwa tumemaliza kuzifikia kaya zote, uchumi wa Tanzania kwa projection inaonyesha bara la Afrika ukianza kumega kidogo kidogo, ukija katika ngazi ya taifa, mwaka 2050 Afrika inakwenda kuwa na watu population ya watu 2.5 bilioni. Kwa maana hiyo, kwa idadi ya watu milioni 17 ambao watakwenda kufikiwa na umeme wa uzalishaji hapa Tanzania, Inaonyesha kwamba stimulation ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu itakwenda kuongezeka mara 10 mpaka kufika 2050. Kwa nini tusiinuke na kusema asante Mama Samia? Kwa nini bunge hili lisisimame na kusema pongezi Rais Samia? Lakini mwisho sio kwa umuhimu, kwa sababu tumesema mama na upiga mwingi, na sisi wana CCM tumesema ndio mgombea wetu na hilo halina mjadala. Kwa nini sasa bunge hili pia mwakani tukija mapema tusiseme mitano tena kwa spika wetu? Ama namna gani jamani? Kwa nini tumemaliza na mama mwezi wa 10 tunapokuja tunasema mitano tena kwa Dr. Tulia? Baada ya kusema haya, ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asanteni sana.